Yebo, yes, ni Abdi Haso aka Mnambanamba. Karibu sana kwenye Stitch. Hii ndo Stitch tunashona. Yebo. Sasa bwana, kuna kuwa na maneno mengi sana. Bana, wanangu wa Mbeya mpo? Wanangu wa Mbeya mpo na jambo lenu. Jambo lenu watu wa Mbeya. Mashabiki wote wa mziki wa Mbeya au mashabiki wa mziki Mbeya mpo? Jambo lenu ninalo. Nataka niongee na nyie Tanzania nzima kama mnaniangalia. Hii ni Stitch ambayo inaongelea vitu vyetu. Tunashona vilivyochanika, jaribu kuviweka sawa ili tuweze kupata mwongozo, ili vikae kwenye ule mstakabali wenyewe. Sasa sikia bwana. Bwana, nataka niwape vitu vitatu ambavyo kutokana na tukio ambalo alofanyiwa Zuchu, msanii Zuchu kutoka Usafini pale, kurushiwa makopo juu ya stage, kile alichokifanya, na kupa vitu vitatu ambavyo hivyo ndo vilisababisha Zuchu atupiwe makopo, whatever happened. So hivyo vitu vitatu, hayo ndo makosa ambaye yaliyofanya watu wa Mbeya wakaona kwamba bana, mbona kama vile hatukuelewi msanii wetu, baadhi tu, lakini sio jopo lote au sio watu wote waliokuja kwenye lile tamasha walimtupia makopo. Maana yani kama wote wangetupia makopo basi stage yote nzima ingegeuka kama jalala vile, ingegeuka jalala jalala, na yeye mwenyewe hata asingeonekana. Kile kidole alichokuwa ameonyesha ta, alafu ikingekuwa sijui hata kisingeonekana yani. But anyway, I'm trying to exaggerating. But anyway, makosa matatu ambayo aliyofanya Zuchu au msanii kutupiwa au kuchukiwa akiwa juu ya stage. Analyzing. Nimekaa siku mbili baada ya siku tatu baada ya hilo tukio. Of course I've been watching. Watu wanaongea hivi, watu wanasema hivi, watu wanasema hivi. So let me tell you something. Vitu vitatu ambavyo vilivyofanya Zuchu atupiwe makopo hapo kwenye stitch. Me just say, man. Mi naongea tu bana. Cha kwanza, Zuchu kwa nini alitupiwa makopo ni kwa sababu ya kuzima mziki. Yaani imagine wewe umekuja kutumbuiza pale, halafu unataka kuongea. Listen, whatever happened, watu wamekuja kukusikiliza ukiwa unaimba, beat ikiwa iko on, halafu wewe unataka kuzima mziki uongee. People don't wanna do that. People don't wanna hear that. Yaani watu hawataki kusikia hicho kitu. Watu wanataka kusikia wewe sauti yako na beat inapiga, and then unawapa watu starehe, unawapa watu kile walichokifata. Hicho ndo cha kwanza. Kosa hilo alilofanya, alizima mziki. Whatever you have in your mind, kama wewe msanii, usizime mziki. Usimwambie DJ zima mziki. Unaona ile kosa alilofanya? Sasa utamwambiaje DJ azime mziki wakati watu, ile audience yote imekuja kuangalia wewe ukiwa una perform? Yani that's what they came for. Hawajaja wewe kutoa speech sijui. Sikiliza, wewe una kipaji cha kuimba na kuperform. Sio kipaji cha kuongea. Waachie wanasiasa, waachie au mapreacher, waachie mashehe, wale ndio wenye vipaji vya kuongea. Wewe kipaji chako ni cha kuimba. Waachie mapasta kipaji cha kuongea. So hilo ni kosa la kwanza. La pili, I tell you, kosa la pili, kumtukana mteja wako. Imagine wewe una product, yani your product is music, na your product ni wewe kwenda pale kwenye stage, you are the product, alafu una consumer, yani wateja wako ndo wale pale.
Afu wewe unamtukana mteja. Yaani mteja umeenda na product afu mteja unamtukana. Kosa la pili, unamtukana mteja wako. Your customers, and you are swearing your customers. Listen, hiyo ni bad, bad manner. Bad manner. Mi sijapenda utupiwa makopo Zuchu. I'm just saying, man. I'm just saying. I'm just saying it. Yaani kuna vitu lazima vinyooke yani. Anapo kwenye stitch, mi kazi yangu ni kuvishona ili vikae ndani. Matobo yote, sijui imechanika chanika nini. I just sewing it. Stitch, I put my stitch and make sure it's okay. Standard. So, wateja wako haitakiwi wewe kuwapa maneno mabaya. They came for you. Wamekuja kwa ajili yako. You know, what wamekuona, wanakupenda, una nyimbo nzuri, and then unakuja pale unamtukana mteja wako. Biashara yoyote ile, any business, ukiwa na lugha mbaya kwa wateja huwezi kufanya biashara. You cannot do business with bad manner, I tell you. So hicho ndo kilichomcost. Mimi usione kama mimi, I'm not saying kwamba watu wa Mbeya ni watu wabaya. No, not everybody, man. Unajua unaweza ukaenda sehemu ukasema, watu wa sehemu fulani ni watu wabaya. No, not everybody. Do bring a good performance. Make sure you uko on point. Nobody will do nothing. I mean, sisi nimeishi South Africa, one of the best dangerous place. Watu wanasema South Africa wanaua, wanaona nini? Be good with people. Hakuna mtu ataweza kunani kama wewe uko vizuri. Hata kama even the devil himself, hata shetani mwenyewe, ukienda uko vizuri, uko fresh, shetani hawezi kufanya lolote. Si uko vizuri? It's like that. I'm just giving an example. I'm just giving an example, man. I'm just giving an example. Naongea tu, yani ni mfano. Huo ni mfano tu. So make sure your customers, huna lugha mbaya kwa wateja wako, na wale walikuwa ni wateja wako. So don't differentiate kwa biashara ya kawaida, hii ni biashara pia. Ya tatu mara mwisho hii namaliza. I don't want to stay too long. No boy. Ndio kitu ambacho nachokuja sasa kuboa. Cha tatu ni kuboa. Msanii umekuja unataka kuperform nyimbo, umeperform baba, watu wako hype. Alafu sasa unataka kuwaboa. Kuwaboa kwa maneno gani? Cha tatu hicho cha very important, man. Very important. Usiwaboe watu. Watu wamekuja kukuona. Halafu sasa wewe unazima mziki, unataka kuanza kutoa speech. All the artists, I'm just telling you, don't do that. Don't do that. Don't do that. You know, usijifanye politicians. Usijifanye a preacher. That's what I say. Pastor, oh share. Ukaanza kutoa mawaidha, ukaanza kutoa sijui nini. Watu wamekuja kupata burudani. They came for burudani. I'm telling you, wewe umeitwa pale yani kuleta watu. Watu wamekuja kwa ajili yako. Usiwaboe watu. Hicho ndo cha tatu kina combine pia na zile performance zako. Hicho ndo kitu ambacho makosa hayo matatu. Please make sure una subscribe my channel ni Abdi Hassle. Unabonyeza hapo subscribe button, tunaenda sawa. Every time I put my video and you're going to be the first to see. Hii ni Stitch. Hayo ndo vitu, hivyo ndo vitu vitatu ambavyo nimemention, ndo kosa ambalo alilofanya msanii wetu. Do not do that. Yani usiende kufanya speech kwa watu ambao wametaka wewe uwape burudani. Don't do that. So let me say, I gotta go. I gotta go. I gotta go like that, man. Stitch next time until you see me.